La kutaka kurekebisha sheria ya vinywaji pombe, huku akitaka pombe za kitamaduni zikiwemo muratina, busaa na mnazi kuwa halali ili kukumbana au kukabiliana na changamoto zinazowakumba vijana wanapotumia pombe haramu. Aidha, amesisitiza kuwa pombe za kitamaduni hazina athari nyingi mwilini na hasotumika katika sherehe za kimila na desturi. Vilevile, katika mswada huu amependekeza kuondoa chupa za pombe haramu zenye mililita 205 na kutumia mbadala wa chupa za pombe zenye mililita 750.
We must be allowed as a nation to promote those people who want to engage in this business of promoting the distribution and the sale of traditional alcohol. The main idea why we are pushing for limiting the packaging to 750 ml is to dissuade many Kenyans from having that access to quarters and alcohol that is packaged in sachets as well as smaller quantities, so that it is not readily affordable in the market. This bill is not targeted at anyone. I have no ill motive whatsoever to fight any business, any production house, or any brewery that is engaging in the manufacture and the production of alcohol. Be able to ensure that the alcohol that you consume is safe and is of quality standards, as opposed to many, many counterfeits in the market. In fact, this is a step up on the war against illicit liquor in the market.
Kwingineko, wahudumu wa bodaboda kaunti ya Makueni.